Songa ni Kennedy Songa, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundu location. Point namba moja. Point namba moja anasema hivi.
Nyisgi adier kik iluorgi.
Better umwambie mwenzako kweli, hata Mungu anataka tu kweli. There is no need kusema uongo na kurudi kwa nyumba unalia. There is no need unasema uongo na kweli kwa maisha yako unataka kazi na ulichagua mtu mbaya. Mbona mwambie huyu mtu kweli? Wewe nilikupigia kura, kitu gani unanifanyia kama kijana? Ulipigia mtu kura ako na 50 years, wewe uko na 26. Kati yao watu wawili nani anatafuta future? Huyu mtu ako na 26 anatafuta future kuliko ule mtu ako na 50 years. Na wewe mtu akimwambia mtu ako na 50 years ukweli, wewe uko na 26 years unapiga ngenge ngenge ngenge. Mbona
Anapiga nini?
unapiga ngenge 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 na anakutetea?
Na yeye maisha yake ametengeneza maisha yake.
Ndiyo inasema hata ukisoma Biblia, ule mtoto anasikia maneno ya mama yake ama ya baba yake, huyo mtoto wazazi wake wako proud na yeye kuliko ule unasumbua baba yako, unasumbua mama yako.
Iko sawa.
Na kama unasumbua wazazi wako, hauta live for so long kwa hii dunia.
Yes.
Hapa vile tuko hapa, kuna watu wametushinda na umri. We are not the same age. Kuna mtu ameacha nyumba yake amekuja kusikia huyu serikali ya Ruto, ule kijana ako na 26 years atapigia kura na yeye ako na 50 years atampigia. Kama mzee ako na 50 years ndio amechoka na Ruto na yeye hana future, na wewe uko na 26 years unakuja hapa unasema utampigia kura. Unauoni wewe hautafika hata 50 years.
Hapo iko sawa. Hapo iko sawa.
Ndiye hakuna noma.
Songa Songa anaongea kitu ya maana sana.
Nasema
Watu tufikirie bwana.
hivi, unaona hata kwa darasa kuna wale walikuwa wanapiga kelele sana, lakini exam ikikuja, exam ndiyo itashow kitu unafaa ulikuwa unafanya kwa darasa. Saa hii tunaongea hapa, tunapiga siasa na hapa ni kama darasa. Tunataka tujue the importance of kung'oa Ruto kwa mamlaka coming 2027. Utajua aje? What mtu anasema kama Sara ndiye alipata mtoto kama kuna 90 years. Kwani kung'oa Ruto na Mungu ni moja moja tu. Ule Mungu alipea Sara mtoto, baada anaweza ng'oa Ruto.
Yes, ni ukweli, ni ukweli.
Hiyo hata kama ni uongo, wewe hujui, wewe si Christian. Wewe hujui Mungu. Hata hiyo mdomo yako unapanua kusema nayo uongo, inawezekana hapa saa hii. Hey. Nikiingia kwa mambo ya revenge, najua wengine watapiga ngenge ngenge, lakini nataka unyamaze usikie point naleta. Mimi always napigania Nyanza. Mahali tunatoka tuko na climate poa. Mahali tunatoka kwa Eastern Central Africa, Migori peke yake kuna mahali inaitwa Kanyamkago na Uriri. Within Uriri ni ilakuwa na poa tobacco peke yake. Na saa hii enda utapata kama hiyo tobacco inasaidia watu Uriri kweli. Tulipigania mtu kura anaitwa Ithine Muchilo. Mtu anapiga kila saa ni kupigana, kila saa ni kupigana, kila saa ni kupigana. Wewe unatoka Siaya, hujui the importance of Ochilo ama the demerit of Ochilo. Wewe unakuja hapo unasema Ochilo mpaka 10 years na wewe unatoka South nyingine. Sisi kama watu wanatoka Migori tunajua. Mimi nasema hivyo juu ninapiga kura, niko na right ya kumng'oa. Ukweli ama si ukweli? Wewe mbona unalia kwa matanga si yako? Matango iko kwa jirani unalia kumtanga si yako. Sisi matanga iko Migori ya jina yako ni yetu.
Songa Songa 2 hours.
Lazima tuongee. Wewe umejua development. Mtu kama anakupea development, bwana tuongee tu kweli. Mambo ya revenge. Uongo unapenda, hata hiyo the reason why unadanganya hata mtu uko naye umekaa naye, saa hii unamdanganya uko kasi na uko hapa. Hiyo uongo unasema hapa. Nikiongea, nikimalizia nasema hivi. About mambo ya Central, mtu alisema wata revenge. Kusema tu kweli, tunyamaze. Nasikia kinasema hakuna watu wazuri kama hao watu.
Wanajua kukaa na watu. Wacha ni explain the reason why. We nyamaza tu. Wacha ni explain the reason why nasema wanajua kukaa na watu. Hakuna Mkikuyu utapata ni yeye ni caretaker Siaya. Hakuna Kikuyu atakuwa caretaker Homa Bay. Hakuna Kikuyu atakuwa caretaker Migori. Hakuna Kikuyu atakuwa caretaker Kisumu. Lakini utapata Jaluo anaitwa Mondi Onyango ni caretaker Nyeri. Ukweli ama si ukweli? Na tena caretaker kwa one bedroom. Na wanasema wanataka ku revenge. Lazima tuseme tu kweli, ndiye tujue kukaa na watu, tujue kupiga kura. Wanasema wanataka ku revenge. Saa hii kwa nyumba yako, sisi kama Wajaka watu wanasema tunajua kukaa sana na tunajua lifestyle. Ukienda kwa nyumba ya Jaluo kama TV ni kidogo ni ya 32, huyu ni Jaluo anateseka. Unasikia? Hiyo ni lifestyle. Na hiyo nyumba ya mabati TV ya 32. Utapata ule mtu at least anakula ngiri 5. Ako na 40, ako na 43, 55 mpaka 72 mpaka 100. Wacha ni explain. Ile TV unaonanga Ramogi TV, sijakataa. Hiyo Ramogi TV unajua the owner of Ramogi ni nani? Mkikuyu. Macharia ni Jaluo. Aliona vizuri mpaka akakuletea Ramogi TV, bado unapinga. Saa hii ukisema wachukue vitu zao, wakienda na Ramogi TV, wewe unaona mpaka tapi, utaona wapi?
Sawa sawa, songa songa.
Eh? Wewe nyamaza kidogo. Ndiye nasema lazima tujue kukaa na watu. Nilisikia mtu anasema, nikimalizia kabisa. Nilisikia mtu anasema hapa ati wewe, nilisikia mtu akisema hapa, mtu anasema ati ataona Lolwe.
Songa songa ako sawa.
Hebu ulize Lolwe inapatikana wapi? Saa hii ukiangalia Citizen ukiangalia kuna mtu kama Obinja. Nyamaza, sitaki story ya mama huyu. Utapata mtu kama Obinja anafanya kazi kwa Citizen. Hebu angalia Citizen iko na kabila gani? Mwenye hiyo Citizen. Lazima tujue na tuache ukabila, tupendane. Wacha kuangalia mtu ni Mkuria, wacha kuangalia mtu ni Jaluo, wacha kuangalia mtu ni, hata kama wewe ni Mkuria, umefanya maandamano ya kutosha. Umefanya maandamano ya kutosha na hujafaulu. Wewe unapiga kelele nyuma yangu. Hakuna hata maandamano umeenda hata siku moja. Na wewe haukuenda. Na tukimalizia, nasema hivi. MP Debe inapigana kelele sana. Lakini kama uko na kitu ndani unanyamaze. Ndio nasema ukipata ndoo haina ka kitu ndani. Ukigonga hivi ndeng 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 ndeng, hiyo ndio wengine wako hapa. Lakini tunataka change. Na walimu wanalia hapa, nipigie content moja. Ruto saidia walimu, asante.
Wacha nichape. Asante. Sasa.